Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na taarifa kutoka shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF inasema kuwa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Februari 14 na 15, 2022 ilisikiliza mashauri mawili dhidi ya wanafamilia wa mpira wa miguu Shaffih Dauda ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na Hawaiju Gentala ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Biashara United Mara. Wawili hao walilalamikiwa na sekretarieti kwa kwenda kinyume na kanuni za maadili pamoja na kanuni za utii za TFF. Dauda alilalamikiwa kwa kutoa taarifa za uongo na kuchochea umma kupitia mtandao wake wa Instagram kinyume na kifungu cha 73 4A pamoja na 75A pamoja na 75 kifungu cha 5 vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Pia kwa kukiuka kifungu cha 3(1) cha kanuni za utii za TFF toleo la 2021. Akiwa mbele ya kamati, mlalamikiwa Dauda alikiri kuchapisha taarifa hiyo, lakini alidai akaunti yake inaendeshwa na watu wanne tofauti, na wakati taarifa hiyo inachapishwa Februari 8, 2022 alikuwa safarini kutoka Kamerun kurudi Dar es Salaam, hivyo hakupata nafasi ya kuihariri. Kamati baada ya kumkuta na hatia katika makosa hayo imemfungia kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 na kulipa faini ya shilingi milioni 6. Kwa upande wa Gantala, sekretarieti ya TFF ilimlalamikia kwa kupeleka masuala ya mpira wa miguu katika mahakama za kawaida, hivyo kushindwa kutii ibara ya 59(2) ya katiba ya shirikisho la mpira wa miguu FIFA, ibara ya 66 ya katiba ya TFF toleo la 2019 na kifungu cha 6(1)(a) cha kanuni za maadili za TFF toleo la 2021. Mlalamikiwa alifungua kesi katika mahakama ya wilaya Musoma kupinga uchaguzi wa Biashara United Mara kuendelea, huku akijua kitendo hicho ni kosa na ni kinyume na katiba na kanuni zinazoongoza mpira wa miguu. Mlalamikaji aliomba shauri hilo lisikilizwe upande mmoja kwa vile katika kikao cha awali mlalamikiwa alitoa udhuru, lakini kikao cha pili hakuhudhuria licha ya kupata notisi ya mwito na hakutoa udhuru wowote. Katika uamuzi wake, kamati imemfungia Gantala maisha kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi. Adhabu hiyo inatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 61 H 73 3C vya kanuni za maadili za TFF toleo la 2021, ibara ya 65 kifungu cha pili F ya katiba ya TFF toleo la 2019. Imetolewa na wakili Kichere Mwita wa Isaka, mwenyekiti kamati ya maadili TFF, Februari 16, 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.